Kalenjin wanataka kuja hapa tuzungumze. Na mimi nimesema hatuna shida na Wakalenjin. Shida yetu ni mtu mmoja. Lakini jamii ya Wakalenjin na hii jamii ya Mlima, we are one people. Tumetembea pamoja, tunaishi pamoja, tunafanya biashara pamoja, na sisi hatuna jamii, hatuna shida na jamii. Shida yetu ni huyu mtu anaitwa Kasongo. Lakini jamii ya Wakalenjin na sisi tutaketi pamoja na tutatembea pamoja. Na ndio umeona kumekuwa na uchaguzi pale kwa jamii ya Wakipsigis, pahali inaitwa Emurua Dikirr. Wakipsigis wakanitumania wakasema, "Riggy G, wewe tunakujua. Tulikuchagua kama naibu wa rais, sisi hatukufukuza wewe. Ruto ndio alitoa pesa ufukuzwe. Lakini sisi tunakupenda, wewe ni wetu. Huyu Kasongo pia ametuumiza. Amechukua mashamba yetu, ameua Wakipsigis. Hii uchaguzi usiachilie aende peke yake, weka mtu ya DCP." Tukaweka Vincent Rotich. Akakimbiza mtu ya Kasongo. Kasongo ilibidi apeleke pesa na magunia usiku. Anahonga Wakalenjin wampigie kura. Hapo ndio Kasongo amefika, mambo yake imeharibika. Tukapata 10,800. Akatuacha na kura 6,000, na yeye alitumia pesa. Mimi hata sikukanyanga huko, niliongea na simu peke yake. Na kama ningefika huko. Kwa hivyo I want to assure you, katika ile wafuasi Riggy G yako naye pale kwa Wakalenjin wananipenda, wananiheshimu, kwa sababu hii maneno nilikuwa nafukuzwa nayo ya shares, nilikuwa pia nawaitishia shares yao, kwa sababu walipigia Ruto kura, aliwawacha akaenda kwingine. Hao Wakalenjin wameniambia uchaguzi ujao niweke candidates ya governor, ya senator, ya MP, ya MCA everywhere in Baringo, in Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kericho, Bomet, Nandi, Uasin Gishu. Hizo kura tutagawanya na Ruto 50-50.
Hebu niweke news ya Citizen kwa simu yako.
Kwa hivyo mkiona Wakalenjin hapa mjue mazungumzo yanaendelea. Wakuje wasikuje? Tuongee na Wakalenjin tusiongee? We are going to have a serious conversation with the Kalenjin community because I have told them to be careful. Ruto ataenda nyumbani next year. We don't want the Kalenjin community to be profiled. Wakuje kunyimwa uongozi hapo mbele kwa sababu ya makosa ya William Ruto. Na ndio nimewaambia hao wakubali tutembee pamoja. Wapigie Ruto kura chache, zingine wanipigie. Tugawane. Nimewaambia hao wasiweke mayai yao yote kikapu moja. Wanipatie zingine chache, wapatie Kasongo. Sasa ndio akiondoka aondoke na hizo chache. Because we don't want the rest of Kenya to make an impression that the Kalenjin community are bad people and they cannot produce a good leader. That is not true. We don't want the mistakes of William Ruto. We don't want the confusion of William Ruto. We don't want the corruption of William Ruto. We don't want the mismanagement of our country by William Ruto to be blamed on the Kalenjin community because it is not fair to the community. Kila mtu abebe msalaba yake kama mtu binafsi. Na Ruto akikula, Wakalenjin hawajakula chochote. Akiiba mali ya Kenya, Wakalenjin hawajaiba mali ya Kenya. Kwa hivyo Ruto tutamfukuza kama William Ruto, lakini tutatafuta njia to convince the Kalenjin community that kama SHA haifanyi kazi hapa Nyeri, hata Nandi haifanyi kazi. Payslip ya Mkikuyu ikiwa raided by William Ruto, ya Mkalenjin pia imekuwa raided. I want therefore to ask my strong support base on the mountain, Nairobi and the Maa, please don't blame the Kalenjin nation for the confusion and the mismanagement that has been brought by one person. That community is a dignified community and we must work together. And they are part of this country. And we don't want them to be profiled ya kwamba hapo mbele ati wachukiwe kwa sababu ya huyu. Na the Kalenjin wameniambia 207 when Raila lost to Mwai Kibaki, Ruto aliwapeleka kwa vita. Wameniambia this time Ruto akifukuzwa, kwa sababu hata wao wanasikia atafukuzwa, hawatakubali kutoa vita kwa niaba ya William Ruto. And I want to thank the Kalenjin community for that stand, that they will not agree William Ruto to mobilize them into violence after he is removed from power.
They want to live peacefully with other Kenyans, and that is the way to go. Mimi ningetaka tu niseme mambo matatu ndio tuingie kwa ile mambo ya nyumbani. One, hii mlima